Naam, karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kama ilivyo kawaida, ni kupitisha kwenye taarifa kemkem ambazo tumeziandaa hii leo. Jina langu ni Omar Katanga, kwa moyo mkunjufu ni kualike sasa tuanze kuangalia taarifa juu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kesho inatarajia kushuka dimbani kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Poulsen amesema maandalizi yako vizuri kuelekea mchezo huo na ameipongeza TFF kwa kuwatafutia michezo hiyo ambayo mikubwa na muhimu kwa upande wao.
We have the first of three games tomorrow against the Central Africa Republic, and then a few days later we play Botswana, and then the last one we play Sudan.
Tuna mchezo wa kwanza katika mitatu. Siku ya kesho tutacheza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Natumai baada ya muda kidogo baadaye tutacheza na Botswana na kisha ya mwisho tutacheza na Sudan.
Thanks to our main sponsor Serengeti and TFF for giving us three international matches, because that is a very important part of our preparation for this year's activities.
Asante kwa udhamini wetu wakuu Serengeti na TFF kwa kutupa michezo mitatu ya kirafiki ya kimataifa. Kwa sababu hiyo ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya maandalizi yetu ya shughuli za mwaka huu.
What we are preparing for is the activity here in 2022, where we have the AFCON qualifiers starting in June, and we also have the CHAN qualifiers starting in July.
Tunajiandaa na nini? Ni shughuli za mwaka huu 2022 ambapo tuna michuano ya kufuzu AFCON inayoanza Juni na kisha pia tuna michuano ya kufuzu CHAN itakayoanza mwezi Julai.
So this camp in this FIFA window is an important part of our preparation.
Kwa hiyo kambi hii katika hili dirisha la FIFA ni muhimu na nafasi ya maandalizi yetu. Mara nyingine tunapokuwa na kambi huwa tunafanya mafunzo na msisitizo huwa kwenye mafunzo.
Sometimes when we have a camp, we do training, and we are doing training, and the focus is on the training.
Katika kambi hii kuna utofauti kidogo.
On this camp, it's a little bit different.
Kwa hakika bado tunaendelea kusisitiza katika mafunzo, lakini msisitizo mkubwa ni katika michezo mitatu, kwa sababu tunacheza michezo mitatu katika siku 7 tu.
Of course, we are still focusing on training, but the main focus is on the three matches, because we are playing three matches in like 7 days. So it will be match, recovery, prepare, match, recovery, prepare, match.
Kwa hiyo itakuwa ni mchezo, utimamu, maandalizi, mchezo, utimamu, maandalizi, mchezo.
We have invited a total number of 3 goalkeepers and 26 players for this camp.
Tumewaalika magolikipa watatu na jumla ya wachezaji 26 katika kambi hii, na namba ya wachezaji hawa ni mpya, wengine kutoka nje ya nchi na wengine wa hapa Tanzania.
A number of these players are new players, either from abroad or they are from here in Tanzania.
Kwa hiyo wanakuja hapa kuonyesha, na naweza kujiaminisha kuwa kila aina ya mchezaji aliyochaguliwa atapewa muda wa kucheza kuonyesha kiwango chake.
So they are coming here to perform, and I can guarantee that each and every one of the players who are selected will be giving playing time to perform.
Na tuangalie taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya Biashara United ya Mara VVA Bahati ana imani na timu ya Simba kwamba itafanya vizuri katika mchezo wake wa mwisho wa kombe la shirikisho Afrika na kusonga hatua inayofuata ya robo fainali, huku akiweka wazi kuwa kusonga mbele kwa timu hiyo ni sifa kwa Tanzania katika ramani ya soka ya vilabu na Tanzania kwa ujumla.
Wapongeze Simba kwenda kwenye hatua ya makundi ni kitu kikubwa, na kwenda kutafuta kwenye hatua nyingine, kwenda kwenye robo finali na kuwa ni hatua nyingine. Ukiona kisi walianza vizuri, isipokuwa tu mechi ya mwisho hapa nyuma nyuma walipoteza mechi ya Seki, haijawa mwisho. Na imani kama wanabaki na mchezo mmoja, wanacheza nyumbani. Na imani kama nyumbani, na imani kwamba Simba Mungu awasaidie hapa wafanye kazi nzuri. Nina shida na mimi nione kama Simba wanaenda kwenye hatua nyingine. Inakuwa ni hatua kubwa kwa nchi, kwa sisi na kwa vilabu vingine kupata hatua Simba kwenda kwenye hatua nyingine, ndio tunafaidika kitu kikubwa. Sasa naiombea Simba kwenda kwenye hatua nyingine, inakuwa kwangu mimi nitafurahi sana. Nahitaji Simba nimuone kwenye hatua nyingine ya robo finali. Na hicho kitu wanakiweza, ni kuja kuandaa mechi ya nyumbani, yale matokeo ya nyuma ya Aseki wanayasahau ili waandae mechi nyingine. Imani kwamba naamini kocha atafanya kazi nzuri. Pale atafanya kazi nzuri, wachezaji watamsikia na wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa kwa Mkapa. Na imani kwamba lazima wale watakuja Gendarmerie watakuja kwa Mkapa, lazima wataacha point tatu nyumbani. Na imani nitaiona Simba kwenye hatua nyingine.
Licha ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Biashara United ya Mara, kocha mkuu wa maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons Mkenya Patrick Odhiambo amesema bado wataendelea kupambana hadi dakika za mwisho ili kuinusuru timu hiyo isishuke daraja. Odhiambo amesema tayari wameanza mazoezi na kueleza kuwa bado ni mapema sana kwao kukata tamaa ya kushuka daraja, bali wataendeleza kupambana kwa madai kuwa ligi bado inaendelea.
Nadhani baada ya mapumziko tumerudi back katika training. Tumeanza mazoezi yetu today na so far so good, kila mchezaji yupo isipokuwa wawili watatu wale wana minor injuries. Hopefully by next week watakuwa around. Mazoezi tumeanza vizuri, tunaendelea vizuri na tuna work around so much kwa zile area zile tumekuwa tukiona tuna upungufu sana. More so kwa ile previous match ambayo tulicheza against Biashara, tunaona zile weak area zile ili tu expose mpaka tukaweza ku lose that match. Tunajaribu ku work so hard as a unit, as a team, ili tuweze ku overcome hii situation yenye tuko. Hopefully tuna so much belief kuwa tuta overcome. And next match tutakuwa tunacheza against Dodoma tarehe 2, and that's what we are preparing for. Msimu huu haujakuwa msimu mzuri wa Tanzania Prison kuanzia the word go, but always tunakuwa na hope na tunakuwa na belief Kuwa things will work around na tutabadilisha everything. Sisi kama benchi la kifundi na players, we talk every time na officials, tuko na ile so much belief kuwa for these 12 matches zile tumebaki tunaweza do something ili tuweze kumaintain katika ligi.
Kocha mkuu wa timu ya Biashara United ya Mara VVA Bahati amesema kwa sasa ligi kuu ya Tanzania bara imekuwa ngumu kutokana na kila timu kutaka kufanya vizuri ili kupambana kuwa bingwa na zingine kutoshuka daraja. Bahati amesema kuwa kwa sasa anaendelea kuandaa kikosi chake ili kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika michezo iliyosalia, huku meneja wa timu hiyo akisema kwamba matumaini yao ya kucheza katika uwanja wa Karume kwa sasa bado hayapo.
Ukitazama tu kwenye ligi inasimama, ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, sisi tumezungumza tangu mwanzo, ligi ni ngumu. Na ukitazama na kwenye ratiba ya msimamo wa ligi na penyewe kuna kazi ngumu, ila na kitu kingine kikubwa ni tunacheza na Mbeya Kwanza, iko ni timu iko chini yetu. Kucheza na timu ziko chini yako inakuwa ni mechi ngumu sana. Sasa ni kwamba tunaelewa kwamba itakuwa mechi tofauti na mechi tulicheza na Tanzania Prison, ila kikubwa tu watu wajue kama ni mechi ngumu. Tutaandaa huyo ugumu ili tuone kama tutaufanya uwe wepesi ili tupate matokeo. Shida yetu kubwa sisi ni kupata matokeo kwa hiyo mechi, ndio tunahitaji tupate matokeo, tunakaa tunaenda kwenye hatua nyingine. Sasa tutaandaa mechi vizuri ili tuone kama tutahakikisha tunapata matokeo, na imani kama Mungu atatusaidia tutapata matokeo mazuri.
Jana tumekwenda uwanjani, toka juzi tumekwenda uwanjani kuangalia maendeleo ya uwanja, tukihitaji kufanya maandalizi ya mechi ya Prison, tukiona kama inawezekana tufanyie hapa nyumbani, lakini hali halisi tuliyoikuta, tumekuta hakuna matengenezo ambayo tayari yamekwisha kufanyika ya vile vitu ambavyo vilitolewa ufafanuzi kwamba viweze kufanyiwa kazi na hatimaye iweze kufunguliwa uwanja, tumekuta bado havijakaa sawa. Kwa hiyo hatuna imani kubwa kwamba katika mchezo utakaofuata tarehe 6 kama tutachezea hapa nyumbani. Kwa hiyo tutachezea nje hapa nyumbani, na pale uwanja utakapokamilika kwa mechi zote zile, aidha ligi imekwisha msimu ujao, aidha ndani ya msimu huu, basi uwanja utakapokamilika tutawarejeshea wanamara timu yao. Lakini kwa sasa ngoja tuende katika mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa, kwa sababu hii timu pia ni ya kanda ya Ziwa, basi na wao waweze kunufaika na timu yao pia.
Maandalizi ya mashindano ya kimataifa ya golf European Tour yanaendelea vizuri, ambapo viongozi wa chama cha gofu Tanzania wameeleza mipango na mikakati pamoja na faida za mashindano hayo pindi yatakapofanyika hapa Tanzania.
Kwa mara ya kwanza tutakuwa na hili shindano linaitwa European Tour Challenge. Ni shindano ambalo linafanyika nchini kwa mara ya kwanza tangu tumepata huru. Shindano hili linashirikisha wachezaji 156 kutoka nchi mbalimbali. Kati ya hao 12 ni Watanzania. Hao wengine wanatoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo mwaka jana tuliomba kupata slot ya hili shindano kuja Tanzania kwa mara ya kwanza, kwa sababu lina manufaa makubwa sana kwa maana ya utalii. Tuliangalia wenzetu hapo Kenya, wao wamecheza mwaka huu mara ya pili, na tukaangalia tathmini faida yake. Mwaka jana utalii wa golf peke yake uliongeza pato la taifa dola milioni 47. Sisi ni mara ya kwanza tunalianza na tunategemea matokeo yake yatakuwa makubwa sana. Huu ni mwaka wa kwanza na litakuwa endelevu kwa miaka yote.
European Challenge Tour inaweka mstari kwa wachezaji wake walio qualify kujiandikisha kwa shindano hili kulingana na vigezo vya ranking, na Sunshine Tour inafanya hivyo. Sunshine Tour ina namba katika 136 wanagawana mara mbili. Sunshine Tour inaleta nusu na European Tour wanaleta nusu ya hao wachezaji kulingana na order of merit na ushiriki wao kwenye Challenge Tour na Sunshine Tour. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya mkato unaweza ukapitia ukajiandikisha ukafanya nini. Ni lazima uwe na kiwango cha kukuruhusu kuja kucheza hapa.
Mwandaaji wa pambano la mabondia Twaha Kiduku na Alex Kabango, promota Selemani Semunyu amesema maandalizi yako vizuri kuelekea pambano hilo, huku akiwataka mashabiki wa Morogoro kujitokeza kwa wingi kushuhudia pambano hilo.
Maandalizi ni mazuri na timu nzima naweza kusema ya Azam TV leo imeingia Morogoro kuweka kambi kuhakikisha kwamba tunapata zile hisia za mashabiki wa Morogoro, lakini na matukio yote kuelekea kwenye hili pambano kubwa kabisa.
ambalo la kihistoria katika mkoa wa Morogoro. Yapo yamefanyika mapambano lakini hajapata pengine ule ukubwa wake, lakini tunasema ukubwa kwa sababu pia Twaha Kiduku katika ukubwa wake ni kwa mara ya kwanza anaenda kucheza nyumbani. Lakini mpinzani wake Alex Kabangu anaingia usiku wa leo Dar es Salaam na safari kuelekea Morogoro, ambapo tunatarajia kuwa na mkutano na waandishi wa habari ili aweze kuzungumza na aweze kujionyesha kwa Watanzania kwamba sasa ameshafika Tanzania na yuko tayari kwa ajili ya pambano na ilete hamasa. Na niwaambie tu kwamba tiketi ni chache. Tuna kauli mbiu sasa hivi tunasema Tanzanite Hall haitutoshi. Kwa hiyo watu wawahi tiketi mapema ili wapate nafasi ya kuangalia pambano, na wale ambao watakosa basi tutawashauri waendelee kuangalia kupitia Azam, waangalie burudani vizuri, pengine wasije wakaleta kundi kubwa lisilokuwa na sababu, kwa sababu tiketi tumeshazitoa mapema. Watu wachukue tiketi mapema ili kila anayekuja ukumbini awe na uhakika wa kuingia kwenye pambano.
Mkurugenzi wa Wizara ya Michezo Yusuf Omar Singo amewapongeza waandaaji wa pambano la ngumi la Twaha Kiduku na Alex Kabangu itakalofanyika siku ya Jumamosi mkoani Morogoro na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa chama husika cha mchezo huo.
Kwanza ni kuendelea kumpongeza sponsor ama mwezeshaji, kwa maana ya kwamba alioandaa pambano hili. Ni pambano zuri, pambano lenye mvuto na pambano litakaloleta hamasa kubwa sana kwenye mji wa manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaendelea kushirikiana na chama husika, lakini vile vile kushirikiana na waandaji kuhakikisha kwamba pambano hili linakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa hamasa watu wa Morogoro, lakini na mikoa ya jirani. Najua watu wa Dar es Salaam watakuwa kwa wingi sana. Twaha wote tunamjua, Twaha kazi kazi. Kwa hiyo Watanzania popote tulipo, tunaoweza kwenda siku hiyo kushuhudia, twende tukashuhudie. Tutakao kuwa kwenye TV zetu, basi tuangalie pambano hili ambalo kwa kweli ni la kukata na shoka. Tunajua pia mabondia wa Kongo ni mabondia wazuri, ni mabondia ambao wamekuwa wanaleta upinzani mkubwa sana kwa mabondia wetu wa nchi hii, lakini pia wanakutana vile vile na upinzani mkubwa kwa sababu na mabondia wetu kwenye ranks za Afrika, za dunia wako vizuri. Kwa kweli tunajivunia, hatuna shaka.
Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, utarejea tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga na tuelekee sasa mkoani Dodoma ambako wadau wa ngumi mkoani humo wameeleza kuwa na matumaini makubwa na bondia Twaha Kiduku kumchapa bondia Mkongomani anayeishi Afrika Kusini Alex Kabangu katika pambano litakalopigwa Machi 26 mkoani Morogoro. Uimara na uzoefu wa Kiduku ndio unawafanya wadau hao wa ngumi kuamini kwamba ataibuka mshindi kwenye usiku wa ufalme kwenye ufalme wake, kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Kuelekea pambano hilo, tayari homa imeanza kupanda kwenye vijiwe vya masumbwi hapa Dodoma, ambapo wadau wanasema Kiduku ana nafasi kubwa ya kushinda.
Kwa yule anayecheza naye ni bondia mzuri, lakini mimi naamini ushindi utabaki nyumbani kwa sababu ni bondia ambaye tayari ana uzoefu wa kucheza na mabondia wa nje na ana uwezo mkubwa sana wa kuvumilia ngumi na wa kucheza ngumi. Kwa hiyo bondia wetu tuwe na matarajio chanya kwamba bondia wetu atachukua ubingwa.
Matarajio yangu ni ushindi kwa upande wa Twaha, kwa sababu Twaha ni bondia ambaye namwamini, ana uwezo mkubwa na ni mvumilivu. Kwa hiyo matarajio yetu ni ushindi.
Matarajio yangu kwa Twaha Kiduku na Alex Kabangu, nampa Twaha Kiduku. Yeah, kwa sababu Twaha Kiduku mengi ameshajifunza kupitia mapambano yalokuja kwa watu wageni kutoka nje, ameona changamoto zake na hisi ameshazifanyia kazi, na pia huyu sio mara ya kwanza kuja hapa Tanzania, na imani kabisa atakuwa kashamsoma vizuri, hivyo nampa Twaha Kiduku atashinda hii mechi.
Licha ya matumaini hayo, lakini wanampa somo Kiduku vitu vya kuzingatia ili aibuke na ushindi kwenye pambano hilo.
Cha msingi mimi naona azingatie kwanza gadi. Gadi na gadi nondo. Akishakopo na gadi nondo, apige sana tumbo, kwa sababu Shibangu ngumi nyingi anazotegemea anategemea cross. Kwa akitegemea cross akiwa anaweza kuepa na kupiga tumbo, ina maana Kiduku ana uwezo mkubwa wa kushinda.
Vitu vya kuzingatia, gadi, acheze sana na tumbo na amsome mapema sana mpinzani wake. Nadhani ni hayo tu.
Kiduku, bondia namba 1 nchini kwenye uzani wa super middle, anahitaji ushindi wowote ule kwenye pambano hilo ili aweze kuendelea kusalia kwenye ubora wake. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Naam, kuelekea pambano hilo la Machi 26, mashabiki wa masumbwi mkoani Lindi wamesema kwa sasa Tanzania imepiga hatua kwenye mchezo wa ngumi, huku akimpa asilimia kubwa bondia Mtanzania Twaha Kiduku kuibuka na ushindi mbele ya Mkongomani Alex Kabangu.
Ushindi wa kishindo, kwa sababu kwanza Twaha Kiduku anachokifanya anakijua nini anakifanya. Sawa. Twaha Kiduku kwa sasa hivi kuna hitaji mwenyewe analihitaji. Sawa. Anataka afike level za juu, level ambazo Mwakinyo yupo. Kwa hiyo kwa sababu anataka afike level zile, lazima pambano hili afanye kitu kwa uweledi.
Sisi Wakongo tumewazoea kuja hapa na bendi za miziki. Kwa hiyo kwenye mapambano ya ngumi naona kama wao wanaigiza tu, au muda mwingine wanakuja tu kwa hapa umaarufu watu wetu. Mimi natabiri kabisa kwamba kama akifika raundi ya 4, mimi ng'ombe wa Maina yule nitaenda kumuomba ampe bwana yule aondoke naye kabisa moja kwa moja.
Ngumi anavyopiga, anavyogadi, anavyosimama, umeelewa? Ndio vitu ambavyo mimi nina matumaini moja kwa moja kwamba bendera ya Tanzania itaendelea kupepea kwa juu na Twaha ndo tuwakilisha. Yaani yule ndo bondia namba 1 Tanzania, mimi ndo ninayemwamini. Kwa hiyo yani yule anayekuja anakuja kukamilisha tu ratiba ya mchezo kwa sababu mpango tarehe 26, na kwa Watanzania wengi au mashabiki wengi watu wa Kiduku hatujui atapigwa raundi ya ngapi, lakini kwamba tunachokuja kwenda kuangalia tarehe 26 kwamba yule jamaa anapigwa raundi ya ngapi. Ushindi tayari tunao, ila anapigwa raundi ya ngapi? Yaani yule anadondoka raundi ya ngapi?
Tuelekee sasa mkoani Tabora ambako baadhi ya mashabiki wa ngumi wamesema kwamba pambano halitakuwa gumu kutokana na ubora wa bondia Twaha Kiduku ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye mapambano mbalimbali aliyocheza.
Jamaa namkubali, yuko vizuri, panchi nzito, panchi uwezo. Sasa sidhani kama bwana Alex Kabangu anaweza akavumilia zile panchi za Twaha Kiduku, kwa jinsi ninavyomjua mimi Twaha Kiduku. Na nimeshashuhudia pale gym kwake Morogoro, nishawahi kwenda siku moja nikashuhudia mazoezi yake anayoyafanya. Kikweli jamaa yuko vizuri sana na namuappreciate. Mimi kitu ambacho ningemsisitizia Twaha Kiduku, pambano la mwisho alopigana na Dullah Mbabe, kiukweli ile ngumi ambayo alipigwa ile akadondoka chini, kiukweli yani kwanza mapigo ya moyo yalienda mbio. Mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamueleza, ile mistake aliyoifanya kwa Dullah Mbabe ajitahidi sijirudie tena, kwa sababu ile ni Mungu tu, alimwamini Mungu na sisi mashabiki wake tulimwombea kwa Mungu, akainuka akasimama imara, akaendelea na pambano. Bahati nzuri tukashinda, tukachukua mkanda ule.
Watanzania tunamwombea kwanza Kiduku, Mwenyezi Mungu atamsaidia hiyo pambano lake tarehe 26 aweze kuwa mshindi katika pambano hilo. Labda tu sasa mimi niseme kwa sababu Kiduku ni mtoto wa Tabora na familia yake ipo, mamake mzazi yuko kata ya Mtendeni eneo la Kidatu, lakini katika brandi yake ya mambo ya ngumi ameenda kuifanyia Morogoro katika kutafuta nadhani mashabiki na nini, kwa sababu bado si manispaa yetu ya Tabora mwamko bado ni mdogo. Lakini hata sisi chama cha ngumi tumeshaongea naye na tumemtakia kila laheri katika pambano hilo. Mimi na imani kabisa kwa sababu ya uwezo wake, mazoezi aliyokuwa anayafanya, na imani atashinda. Na imani kubwa tulionayo sisi kwake kwa sababu ya mazoezi yake na ile pambano la mara mwisho alilofanya ambalo alishinda, basi tuna imani na hili atashinda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na kule mkoani Shinyanga mwenzetu Kasisi Costa amepita mtaani na kukutana na mashabiki wa ngumi wakati huu kuelekea Machi 26 kwenye pambano la Twaha Kiduku na Alex Kabangu.
Mtazamaji wa Azam Sports, kuelekea mchezo wa masumbwi kati ya Mtanzania Twaha Kiduku dhidi ya Mkongomani Alex Kabangu, mchezo utakaopigwa Machi 26 mkoani Morogoro. Baadhi ya mashabiki wa ndondi ama masumbwi mkoani Shinyanga wamezungumzia namna mchezo huo utakavyokuwa.
Pambano la Alex Kabangu na Twaha Kiduku kwanza ni moja ya pambano zuri kweli, yani Mkongo pamoja na Mtanzania. Namzungumzia Twaha Kiduku kutoka kwenye ardhi ya Morogoro, mji kasoro bahari. Yule jamaa bana akikwambia bendera chuma, mlingoti chuma, huyo ndo mzee wa show. Kwa hiyo Kabangu bwana lazima atalala tarehe 26 hiyo. Hawezi kutamba mbele ya Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku ukiangalia hata mapambano yake tangu nyuma anaonekana bado ana ule mfululizo mzuri wa ushindi, na pia kama tunavyofahamu watu wa Morogoro hawapoi. Wakiingia ulingoni chuma chuma wanakaza hivyo.
Kauti kubwa tu tunampiga pale chini afike hata raundi ya pili ule. Mapema sana Mkongo aje kuja Tanzania akatoka hivi hivi bila jambo. Lazima tumpige kwanza na jambo zito. Afiki raundi ya pili ule. Knockout kubwa sana mwanangu Twaha Kiduku pale. Big up sana. Mapema sana tunamwangusha.
Na tukiweka nukta kidogo kwa upande wa masumbwi, tuangalie sasa kikosi cha Fountain Gate Princess kimeendelea na maandalizi yao katika uwanja wa Fountain Arena kujiweka tayari kwa mchezo dhidi ya Ruvuma Queens utakaopigwa kesho mjini Dodoma. Joyce Mwakalinga ameandaa taarifa ifuatayo.
Kikosi cha Fountain Gate Princess kimeendelea na maandalizi yao katika uwanja wa Fountain Arena wakijiweka tayari kucheza dhidi ya Ruvuma Queens siku ya Jumatano, ambapo kocha wao Masud anaeleza maandalizi yao.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko vizuri na tunaendelea vizuri na mazoezi na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Ruvuma Queen. Ni mchezaji mmoja tu, Eliet Edward, ndio nitamkosa katika mchezo wa kesho, lakini na kikosi kipana sana.
Kocha Masud anasema watahakikisha wanashinda viporo vyao vyote ili kuweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Tumejipanga kwa ajili ya viporo vyote vinne, japokuwa ratiba imebana, kwani ndani ya siku 10 nitakuwa tucheze mechi zote nne. Lakini si kwa sababu na kikosi kipana, si tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kila mchezo ulioko mbele yetu katika hivyo viporo vyote tunachukua pointi 3.
Fountain Gate Princess huenda ikalazimika kuwakosa wachezaji wao waliokuwa na kikosi cha timu ya taifa, lakini hiyo haionekani kama kikwazo kwa timu hiyo.
Unaweza ukaona session yetu ya leo imefanyika, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, walikuwa kwenye majukumu ya national team, lakini wako njiani wanarejea na imani watafanya vizuri zaidi, kwa sababu walikuwa kwenye program za walimu kufanya mazoezi na tulikuwa tunafuatilia kwa namna moja au tofauti, na walimu waliokuwa kule tulikuwa tunawasiliana nao mara zote zaidi ili kubadilisha uzoefu na kubadilisha zile program za mwalimu ambazo wanazohitaji. Kwa tuna imani pia kuna baadhi wanaweza akawa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho na watafanya vizuri chini ya walimu na benchi la ufundi kwa ujumla.
Sisi wote tumesajiliwa ni wachezaji, na maana wote tuna uwezo sawa kwamba tunaweza tukacheza hata wasipokuwepo wale, na tuna uwezo kwamba tunaweza tukacheza na tukamaliza vizuri bila kuwa na tatizo lolote, kwa sababu tumejipanga na ndio maana wamesajiliwa watu ili kuja kufanya vizuri.
Wakati Fountain Gate Princess wakiendelea na maandalizi yao, wapinzani wao Ruvuma Queens hadi jioni ya Jumanne walikuwa bado hawajawasili mkoani Dodoma kwa ajili ya mchezo huo wa Jumatano. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mpaka kufikia hapo tuseme kwamba tuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, kwa niaba ya wenzangu nikutakia usiku mwema.